Malizika Young Africans dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa KMC Stadium Mwenge. Young Africans ameendeleza ubabe wake mbele ya Coastal Union bao 1-0. Pacome Zouzoua anaendelea kuwa mwiba mkali sana katika ligi kuu soka Tanzania bara. Nipo na Halibu Mzinga hapa kwa namna ambavyo alikuwa ni mmoja wa kutangaza mchezo huo, kwa namna ambavyo ameiona Young Africans, lakini pia kumzungumzia Pacome Zouzoua anaenda kuongeza bato gani katika kugombania MVP wa ligi kuu soka Tanzania bara. Galibu, upo vizuri?
Alhamdulillah, mambo vipi?
Mimi nipo vizuri. Umetangaza mchezo wa Young Africans dhidi ya Coastal Union. Kiuchambuzi zaidi ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Pengine dakika ya kwanza lakini pia hadi dakika 90 tukiwa tuna pia kuzichambua kauli ya Juma Mwambusi ambaye ametoka katika kikosi hicho na kuzungumzia kwamba baadhi ya wachezaji wengi wana ushikaji na viongozi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tutakuja kuchambua kauli hii, lakini mchezo ulikuwa ni aina gani kwanza?
Ilikuwa mechi nzuri, mechi nzuri, mechi ambayo ilikuwa inajimotivate yenyewe kwa sababu ya table, msimamo wa ligi ya NBC. Young Africans wako kileleni katika msimamo, walikuwa wanahitaji alama nyingine ili kuendelea kutanua gap, kwa sababu watani zao ambao ndio wanafukuzana nao katika mbio za ubingwa wenyewe hawatocheza mwezi huu wote, kwa maana mwezi April katika ligi kuu, lakini wao ndo wako uwanjani, wana excuse, wanacheza michuano ya kimataifa Simba, lakini Young Africans ndio yuko uwanjani. Sasa ili achukue ubingwa, manake inabidi ashinde mechi zake. It doesn't. Simba atakuja kufanya nini atakaporudi? Lakini yeye ashinde kwanza mechi. Mechi ya leo ilikuwa very tough na ilikuwa tight sana, wamepata ushindi mwembamba, lakini kikubwa ni alama tatu wamezipata. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo Yanga by enemies do or die, they have to win. Mind you, Yanga mechi inayokuja wanacheza na Azam FC. Concentration ya Yanga ni ubingwa. Wangesema wa focus na Azam hii mechi pengine wangedondosha alama, pengine. Rejea hao hao Yanga, hao hao Azam wenyewe wamedondosha alama jana dhidi ya Black Stars Singida. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa inawataka Young Africans wamalizane nayo ili waende katika dabi ya Dar es Salaam wakiwa na confidence zaidi. Kwa hiyo hayo ndo mazingira ya Yanga. Mazingira ya Coastal Union, anaingia kwenye hii mechi akiwa nafasi ya 13 katika msimamo. Nafasi ya 13 ni nafasi ya kucheza playoff, sio nafasi salama. Kwa mantiki yoyote ile anahitaji ku rise up wakati huu ili aanze kuokota alama. Ilikuwa haimsaidii matokeo ya kupoteza, ilikuwa lazima aokote alama. Amefunga ushindi mwembamba ndio, lakini lazima ilikuwa aokote alama. Imeshindikana. Kumbukwe ana running, yani ana muda mrefu hajapata ushindi kwenye michezo 10 ya mwisho. Ameshinda mara moja tu, aliwafunga JKT Tanzania Sheikh Amri Abeid Kaluta Arusha. Mbali na hapo, vichapo sare, vichapo sare. Kwa hiyo sio matokeo rafiki kwao, kwa timu ambayo inataka kusalia katika ligi, haya matokeo hayakuwa mazuri. Sasa ukiachana na hayo mazingira, nakumbuka kwamba Coastal wamewahi kucheza playoff wao, sio?
Of course.
Lakini wamebakia sasa hivi walihitaji alama katika huu mchezo. Kukosa alama ni pigo kwao. Aliulizwa kocha Joseph Lazaro wa Coastal Union, acting coach, kwamba ushindi mwembamba umeupata Young Africans, lakini kwako wewe hii ina maana gani? Yaani kupoteza kwa ushindi mwembamba. Angekuwa kocha mwingine angeweza kusema hii timu kubwa bwana, they have professional players, ingekuwa hivi ingekuwa hivi, lakini yeye akasema haina maana yoyote kwao, haiwasaidii chochote, yani ushindi mwembamba hauna mantiki yoyote kwao. Ilikuwa ni must win match, lakini imeshindikana. Mwisho wa siku tumeona wakipoteza bao 1-0. Yeah.
Juma Mwambusi anaondoka kikosini, alizungumzia kwamba wachezaji wengi wana ushikaji na viongozi wa hizi timu hapa Tanzania. Kauli ya Juma Mwambusi umeitafsiri vipi? Lakini akasema kwamba yeye amejitahidi kuitengeneza Coastal Union. Kauli yake pengine inasadifu nini?
Na labda ungeniambia matokeo yanasadifu nini, lakini kauli ya Juma Mwambusi mimi nashindwa kuitia maneno kwa sababu yeye ndo anajua. Yeye mtu ambaye yupo kwenye tasnia ya coaching kwa muda mrefu na amefundisha timu nyingi za Tanzania. Na mpaka Coastal Union anatoka, kama kweli amesema hayo maneno, maana yake yeye ndo anajua alichokisema, anajua alichokimaanisha. Kwa hiyo mimi nashindwa kutia kauli kwenye maneno yake. Lakini Juma Mwambusi sio kocha mzungumzaji sana, hususan katika hayo maneno, labda kuchapa uongozi, kusema, sioni kama ni mzungumzaji wa namna hiyo.
Of course.
But upande wa pili, wachezaji kuwa na ushikaji na viongozi sidhani kama ni dhambi. Sio dhambi. Wewe si unafanya ile ni familia, unajua ile ni timu.
Anasema wao kama makocha wanashindwa kutekeleza majukumu yao ya kimsingi.
Kwa sababu ya washikaji na viongozi, basi timu zote tu, kwa sababu ile timu maana yake ni ile squad ya wachezaji ambao wapo katika timu, technical staff, viongozi wa timu, ile ndo timu yote tunaipata.
Wachezaji wakishakuwa na ushikaji.
Sawa. Kwa hiyo kwa nini usio na washikaji? Ushikaji, si unajua ushikaji gani anaomaanisha, labda anawezekana yeye anaweza kulifumbua zaidi hilo jambo, ana maana kubwa ambayo anajua, lakini kwa namna ambavyo nafahamu mimi, sio dhambi kuwa na ushikaji na wachezaji, kwa maana viongozi na wachezaji. Yeah.
Pacome Zouzoua anachokionyesha hivi sasa inaweza ikawa ni bato kubwa katika mbio za MVP wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kiwango chake pamoja na kiwango cha leo hadi anafunga bao.
Bwana du. Kwenye MVP hapo.
Amekuwa na performance nzuri sana baadhi ya hizi mechi ngapi.
Yeah, performance yake ni nzuri, mabao 8, leo kafunga goli la 8 na assist 9, mabao 17 involvement, mabao 17, sio kitu kidogo, ni mwendelezo wa ubora wake. Pacome Zouzoua alikuwa bora tangu alikotoka. Kwanza unajua amecheza mpira Ulaya, eh?
Sahihi, tunalijua hilo.
Unajua hilo? Akacheza mpira Europe, baadaye akarudi Afrika, kwao Ivory Coast, kacheza African Sports. African Sports kwa mazingira ya Tanzania ndo Simba na Yanga. Kwa hiyo African Sports kacheza, ASEC Mimosas kacheza, hizo timu wapinzani kweli kweli, lakini African Sports kwa sasa hivi yuko madaraja ya chini huko, imeshuka daraja, lakini ni timu kubwa zote hizo mbili. Amewahi kuwa MVP huyu wa ligi ya Ivory Coast, sio? Kwa hiyo anachokionyesha hapa sio kwa bahati mbaya. Unajua aliwahi kupata call up huyu ya national team ya Elephant.
Yeah, very sahihi.
Sasa Ivory Coast unawajua vizuri. Kupata call up unaitwa kwenye timu ya taifa ya Ivory Coast sio kitu kidogo my brother. Kwenye kandanda ya Afrika ya Magharibi, Ivory Coast ndio taifa lenye talents nyingi zaidi. So leo tu miaka mingi mingi mingi. Nigeria alkadhalika pamoja na Ghana, hayo mataifa miaka mingi yamekuwa na talents za kutosha. Kwa hiyo ukipata call up kwenye timu hizo za taifa, basi unajua wewe una kitu special. So Pacome Zouzoua, hiki ambacho anakionyesha katika ligi sasa hivi, nafasi ya kuwa MVP ipo, anayo, kwa sababu ya namba zake zinambeba. Na MVP kwangu mimi nadhani kwa msimu huu unajua wachezaji wengi wameperform vizuri. Yaani ukianza kufikiria MVP hapo nafikiria wachezaji wengi sana. Nakupa tu mfano. Pacome Zouzoua kuna green light ya kuwa MVP. Prince Dube green light ya kuwa MVP. Clement Mzize green light. Tukienda kwa Simba Sports, Jean Charles Ahoua green light ya kuwa MVP, si ndio? Mpanzu kachelewa kujiunga na timu, na yeye tungeweza kumweka hapa, lakini Pin-Pin Camara golikipa anaweza kuwa MVP, na usishangae kusema golikipa hapa.
Of course.
Huyu Djigui Diarra 2021 alikuwa MVP wa ligi ya Mali akiwa na Stade Malien, lakini sasa hivi MVP wa ligi kuu ya Afrika Kusini ni Ronwen Williams ambaye pia ni golikipa.
Of course. Goalkeeper.
Kwa hiyo golikipa anaweza kuwa MVP. So Pacome Zouzoua anaingia katika hiyo pot, ana uwezo wa kuwa MVP kwa maana ya hiki ambacho tunakiona, lakini bado mchuano ni mkali. Hizi mechi zilizosalia hapa mbele tunasubiri tu mechi ziishe zote, kwa sababu Young Africans wamebakisha mechi 6.
Of course.
Tunasubiri kuona mechi zote zikiisha, watani wao wakimaliza mechi zao, ligi imemalizika, nani anakuwa MVP? Tutaona, inawezekana kwa surprise. Yeah.
Yaani kwa upande wako
Kwa upande wangu mimi so far
mpaka hadi hivi sasa.
hilo swali sasa kujibu.
Karibu tuangalie namna ambavyo kabla tunaendelea kuimulika Simba, swali la mwisho kwa upande wa Young Africans, mechi inayofuata ni dhidi ya Azam FC. Azam amedondosha alama dhidi ya Singida Black Stars.
Yeah.
Huu ni mchezo wa kisasi Yanga na Azam, pengine Azam ametoka kudondosha alama. Unaenda kuwa ni mchezo wa aina gani kwa Azam, lakini pia ni mchezo wa aina gani kwa Young Africans ambaye amejeruhiwa raundi ya kwanza na Azam FC?
Bwana, hiyo mechi mechi moja kali sana hiyo, kwa sababu katika wapinzani ambao Young Africans kabakisha nao kuna Tanzania Prisons, kuna Namungo, yupo ukiachana Simba na Yanga, yupo Dodoma Jiji, nadhani tutamaliza naye mechi ya mwisho kabisa.
Of course.
Yes, hao mmoja nimemwacha, nimemsahau, na Fountain Gate.
Fountain Gate.
Yes. Wapinzani hao wote ukitoa Simba na Yanga ambao sijaweka hapa, ukitoa Simba na Yanga, hawa wanne waliosalia ni wapinzani ambao Yanga ana asilimia zaidi ya 70 kupata ushindi kwa sababu ya trending ya matokeo. Hizo timu zote Yanga ameshazifunga kwenye michezo mitano iliyopita.
Wote hawana aliambulia hata sare moja. Wote wamepigwa. Kwa hiyo maana yake nini? Timu nne zilizosalia katika timu sita zilizosalia, nne Yanga ana asilimia zaidi ya 70 ya kushinda. Football ipo, inaweza katokea wasishinde, lakini kwenye mazingira ya makaratasi Yanga wana asilimia kubwa ya kushinda. Mechi ambazo zinaweza zikatibua mpango wa Young Africans kwa pale juu ni hizi mbili za dabi, dabi ya Dar es Salaam na dabi ya Kariakoo. Kituo kinachofuata ni Azam Complex, ndio wanakwenda kucheza na Azam katika dabi ya kwanza katika zile mbili, sio?
Of course. Sahihi.
Kwa hiyo vyovyote utakavyokuwa, wenyewe Yanga wanafahamu kwamba hiyo ndio mechi muhimu kabla ya mtani wao. Ni mechi muhimu kweli kweli, kwa sababu kwenye mtani kama watamfunga Yanga let's say na timu nyingine watamfunga Azam na timu nyingine wakazifunga, akibakia Simba, wakishinda wanakuwa mabingwa, wakitoa sare wanakuwa mabingwa.
Kwani mechi ya mtani ipo gari?
Sasa hilo sakata hilo si ndio linaendelea, lakini mamlaka zilisema mchezo umesukumwa mbele.
Of course.
Kwa hiyo so far upo kwa minajili hiyo, si ndio? Kwa sababu mamlaka walisema mechi imehairishwa, itapangiwa wakati mwingine.
Itapangiwa tarehe.
Kwa hiyo mpaka sasa tunasimama na mamlaka, sisi hatuko kwenye upande wowote, si ndio? Lakini kwenye mechi hii dhidi ya Azam ni mechi muhimu kweli kweli, na unaweza ukajiuliza ushindi mwembamba ambao umepatikana leo wa dhidi ya Coastal Union na Azam akapoteza mechi yake dhidi ya Singida. Unaona kabisa ni focus ya dabi ya Dar es Salaam, umeelewa?
Sahihi.
Yanga hawakucheza vizuri sana leo. Azam hawakucheza vizuri katika mechi yao dhidi ya Singida. Sio kama hizi timu haziwezi kucheza vizuri, hapana, kwa sababu ya focus katika Dar es Salaam dabi. Azam bahati mbaya focus yake Dar es Salaam dabi imemharibia dhidi ya Singida. Young Africans kapata ushindi, yes, dhidi ya Coastal Union. Kwa mantiki hiyo, hii mechi ni mechi mojawapo ambayo inakwenda kuamua title race so far tunapozungumza. Lakini Simba, mashabiki wa Simba wanaangalia hii mechi, mashabiki wa Simba wote wanakuwa Azam. Yaani wanatamani Azam amtibulie huyo Yanga, alafu Simba atashinda mechi zake atakaporudi kutoka kimataifa. Kwa hiyo mechi hii kwa Yanga ni muhimu kweli kweli, na ugumu wa mechi hii umeongezeka baada ya Azam FC kupoteza dhidi ya Singida kumemfanya kubakisha gepo la alama moja dhidi ya Singida katika nafasi ya tatu, kwa sababu so far tunapozungumza Singida inahitaji alama tatu tu ili kujicement kwenye top 4.
Dhidi ya Singida.
Yaani top 4 pengine katika raundi ijayo inaweza kapigwa mstari kwamba wanne wa juu ni hawa hapa. Umeelewa? Sasa wanne wa juu wale, kuna faida ya kumaliza nafasi ya tatu. Faida ya kwanza ni fedha za Azam TV, kuna mzigo mwingi unaopata. Faida ya pili, huenda nafasi ya nne isimpeleke kimataifa. Umeelewa? Yaani tukamaliza nafasi ya nne huenda asiende Confederation, kwa sababu kuna timu, kwa sababu nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu direct wanaenda kwenye michuano ya kimataifa. Nafasi ya nne itategemea na nani alichukua kombe la CRDB. What if kombe la CRDB akaja kuchukua Mbeya City? Umeelewa?
Sahihi.
Inaweza ikaharibu huo mpango. Kwa hiyo so far tunapozungumza hii mechi inakwenda kuwa ngumu kwa sababu Azam imewa motivate, Young Africans imewa motivate kwenda kuchukua alama tatu.
Karibu tuachane na hilo, tutazame mchezo wa Simba dhidi ya Al Masry.
Aucho atakosekana kwenye mchezo dhidi ya Azam, itakuwa ni pigo kiasi gani kwa upande wa Yanga, hasa katika eneo la kiungo ambaye amekuwa ni kiungo muhimili kwenye timu ya Yanga?
Itakuwa yeah, sure, yeah. Nadhani hata wenyewe Young Africans mashabiki wanajua kwamba Khalid Aucho ndo engine ya timu yao. Ni mchezaji ambaye anapokosekana wanakuwa katika wakati mgumu. So naamini mechi hii Khalid Aucho kama atakosekana, kuna kitu kitapungua kwenye eneo la midfield la Young Africans. Wana wachezaji wazuri ambao wanaweza kufanya replacement katika hilo eneo, akiwemo Mudathir Yahya ambaye leo ameingia na amecheza vizuri tu, lakini unahitaji kuwa na Mudathir, kuwa na Khalid Aucho pia katika pitch. Ni wachezaji ambao wana vitu vingi wanaweza kuofa katika midfield. Khalid Aucho ana control midfield vizuri kabisa. Kwa hiyo unahitaji kuwa naye kwa experience yake, kwa utulivu wake, kwa balance pale katikati, namna ambavyo anaiweka timu kuwa na balance nzuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ungetamani kuwa naye. Kuumia kwake ni pigo kama atakosekana katika huo mchezo. Asanteni sana.
Karibu tu dakika chache, mchezo wa Simba dhidi ya Al Masry, pengine watazamaji wanataka kusikia neno lako wewe, Simba na uendeaje huo mchezo?
Kata.